Bwana mmiliki halali huyo.
Ilo biti lenyewe nilivyolisikia namuona kabisa Traveler kwenye yale mambo yake. Yaani linaenda kabisa, linaenda
Man.
Noma kabisa, noma sana.
kabisa.
Hatari sana na sio masiara kwa kile ambacho jamaa amekizungumza.
Yeah. Ndivyo.
Yani hili dundo linapopigwa aidha ni club na nini, na unaweza ukasema ni miongoni mwa ngoma za hip hop bora ambazo pia zinapata kubang hata kwenye sehemu za starehe.
Exactly.
Yani ukikaa Yemen na unaona kabisa hata wale mababy boo, mababy do na mababy boo ambao wakati mwingine sio wa hivi vitu, likigongwa ndo wananyanyuka yani.
Hapo haishi nani? Haishi utamu. Yeah.
Uchawi ulianza tangu kwenye dundo lenyewe.
Oya we.
Na kumbuka nikisikia hii napata vibes za ngoma kama Bullet ya Quick Rocka wakati inatoka, ilikuwa noma sana.
Yeah man. Oh yeah, hii leo ya King GK AY na Mwana FA ni
Yeah.
Huko kwenye mabatani huko.
Noma Club pia hatari kabisa.
Hata mimi kuna ngoma ikipigwa ya nani jamani, ya Baddest.
Baris 47.
Adondoko kama unachota maji. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Inama.
Inama hivyo hivyo.
Hivyo hivyo twende paka chini.
Yaani likipigwa hiyo lazima lazima.
Of course.
Kuna ngoma fulani hivi ambazo zinaweza zikawa mainstream, labda tumezipause kidogo, lakini ukifika huko yani zina ulimwengu wake, na usipopigiwa hiyo ngoma mpaka vile sijafika bado maeneo ya kilele.
Noma kabisa. Si ndio? Na hata ma DJ wanazijua kabisa. Anaweza kuwa na setup yake fulani, anajua mimi na list yangu hii ya hizi ngoma, lakini hizi ngoma pia lazima utazisikia hata kama kuna aina gani ya muziki una trend.
Lazima zilie.
Yeah.
Bana, Ijumaa leo
Ala.
Bwana.
tuko na mood ya kupati wenzako, na shukrani sana kwa jirani wamelifanya la kwao limeisha.
Furahi day.
Muona hapa Abby Chams.
Bwana Abi alikuwa hapa na Nyash.
Anaye ngoma yake mpya tunyeshe.
Nyashi nyashi na nyashi nyashi. Sasa mimi namwambia hiyo tufanye remix.
Kwa kutuharibia ngoma yetu bwana.
Kweli. Basi nampata ile Ozambe.
Speaking. Na nikwambie tu kwamba speaking about Ijumaa na ngoma ambazo zina bang na vitu vingine kama hivyo, naomba tu nikwambie kama ukipita kupitia account yetu ya Instagram ya Crown FM TZ bwana, kuna jambo tumekuwekea linakufaa kabisa Mnyamwezi, ambao una connect dunia na dunia inataka hivyo.
Oh yeah.
Unaambiwa hivi, Ijumaa kama hii unazingatia kitu gani ukitaka kwenda mabatani?
Neno hilo.
Ijumaa kama hii unazingatia vitu gani ili ukifika huko pawake? Baadaye tutakuja kupita na comment yako, wewe tuachie tu hapo.
Huyu jamaa mbona anacheka cheka sana bana.
Alafu si ni mambo yake Ijumaa hii.
Mbona kama bana eh?
Yaani naona kabisa kwamba kuna watu waga hawajizingatii. Yaani anatokea tu.
Kila siku analala kesho ndugu yangu.
Halo.
Oya.
Ba vipi? Mbona bana umekosea namba ba. Sawa nimekosea. Lakini kwani nyinyi mko wapi? Mbona kama kuna vibe hapo?
Hapo nasikia serikali kuu ya mizuka linalia wapi?
Bomba kwa namba, lakini akwambia yuko
No. Lakini
Lakini sawa.
wapi?
hapo ulipo kwanza.
Basi.
Mtokee.
Kwa hiyo ndugu yangu usijali, baadaye tupite na comment yako utatuambia ni aje, ni vipi, ni kitu gani ambacho unakuwa unazingatia ili bata lako la siku ya leo na weekend yote hii hapa liwe tamu.
Na hapo uliposema, nataka tu niwaambie watu tu, iko sawa kwa sababu nimeshakutana na malalamiko kibao.
Yeah.
Yaani mwana anakuvuta pembeni afu anakuambia huyu mwana ni mshikaji wako.
Yeah.
Unamwambia hamna mwenye, sasa huyu mwana amekuja lakini anamimina tu vinywaji, yani kujiandaa na mimina tu yani.
Tena mimina.
Alafu stories zinakuwa nyingi sana yani, vipi mwanao?
Lazima mwenyewe anaona kama vile akipiga story ile sauti kubwa na amzingatia anavyomimina.
Sasa kwa sababu mko wengi, mwana anajua baba wewe ndio mwanae umekuja naye, kumbe mwana ameona tu vibe liko hapa basi na mimi naingia yani.
Oh.
Anakwambia.
Hiyo mbaya sana.
Sana.
Basi kuna mengi ya kuzungumza Ijumaa leo. Najua tunaenda kufurahi, tuna party baada ya kufanya shughuli wiki nzima. Tutazungumza pamoja, tuambie unazingatia nini kabla ya kwenda mabatani. Hilo ndo swala la msingi. The Mafik, nimesikia story yao.
Mama we.
Hatari sana na of
Kiwanda kiko busy sana wiki hii.
Very busy, very busy.
course noma sana, noma sana.
Nimesikia pia issue ya Soggy Doggy na
Yeah man, Soggy Doggy pia yeah man, mahakama imeamuru wao waweze kulipwa na Home Box Office kwa maana HBO zaidi ya milioni 700 kwenye ngoma yao ile ya Sikutaki Tena ilitumika kwenye filamu ya Idris Elba inaitwa Sometimes in April.
Datas, eh? Wow. Ndio. Oh yeah.
Sasa kuna soundtrack mule ni ya ile ngoma. Sasa walipeleka hao mashtaka yao toka mwaka 2021, imagine. Leo ndo mahakama bwana hawa watu walipo wana ushahidi na wanastahili kushinda. Lakini wakati huo wale jamaa wa HBO wameambiwa wana uwezo wa kukata rufaa.
Mvumilivu la mbivu.
Sasa baadaye nafikiri Soggy Doggy atatupa kwa upana zaidi kwenye VPN pale, Tony atatuconnect huko dunia, tutaelewa hiyo movie ilikuwaje na
Okay. Kabisa.
Okay.
movie hiyo ujue haijachezwa mbali. Imechezwa hapa tu Rwanda.
Basi ndo maana.
Ndio maana walisikia.
Ndo maana.
Inawezekana katika Kuweka mambo sawa location, kuna boda ilipita pale na chapa ile ngoma, akaona mbona
Kama vile ni kitu kinachoenda. I say.
Inakuwaje, yeah, man?
basi sawa bana, kama una mood ya kupati kama sisi, tufurahi pamoja kwenye The Throne, twenzetu mtaani tukachape. Tunawapa watu mamlaka ya burudani, wanaamua wao wanataka kusikia nini.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.